Haleluya. Mungu wetu ni wema ambaye ametujalia tuweze kuwa hapa mara tena.
Our God is good us, yes, let us to be here again.
Yeye ni Mungu asiyebadilika.
He is a God that does not change.
Nikishukuru Mungu kwa ajili ya neema hii,
I thank God for this grace.
na nikishukuru pia uongozi wa kanisa,
And I also thank the leadership of the church.
na nikishukuru pia kila mmoja aliye hapa asubuhi ya leo.
And I thank everyone who is here this morning.
Kama vile kawaida yetu, huwa mimi ninatamani sana tuweze kuchangia,
As we usually do, I would really appreciate or I desire for us all to share.
na katika kuchangia kwetu mara nyingine huwa napendelea tunaulizana maswali fulani fulani,
And within us sharing, that also involves us asking different questions.
na katika maswali ambayo tunaweza na maoni pia au na mawazo pia, maswali au na mawazo pia.
And if we have questions or if we have just some thoughts.
Neno letu la mwaka ni neno gani ambalo tunalisema mwaka huu? Tangia tumeanza tumesema ya kwamba tuna neno letu la mwaka. Hilo neno sijui wangapi kati yetu tunalikumbuka.
What is our word or theme for this year? Since the beginning of this year, we've had a theme. I don't know how many of us remember it.
Hata jana singekuwa mkalimani wangu hapa, ni timu gani ya mwaka huu ambao tuko nayo siku hizi kwa mwaka huu?
The righteous will live by faith.
Na kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Amen.
That the righteous will live by faith.
Haleluya. Sijui kama sisi wote kabisa hivi tunaelewa hili neno, na nafikiri wahubiri wengi wamelizungumza hata wiki iliyopita ama wiki ya jana, wiki nyingine ya mbele, aliyetuhubiri naye ametuzungumzia neno hilo.
I don't know if we truly understand that this word. I know that the last week or the week before, the preacher spoke a little bit or preached a little bit surrounding this word.
Na kweli kama vile Paulo mwenyewe alivyosema
And truly, like Paul, the one who said it,
ya kwamba hatutaelewa mambo yote bado tukiwa katika ulimwengu huu.
that we will not understand everything while we are still living in this world.
Mengine tutayaelewa tutakapodhihirishwa mbele za Bwana.
Other things we will understand it once we are before the Lord.
Kwa hiyo kama haujaelewa, lakini ile nia na tujaribu kama vile jinsi tuwezavyo.
So if you do not remember it, there is an eagerness that we can understand it.
Nilifurahia sana wakati tulipokuwa na ka discussion kidogo au chat na mtumishi wa Mungu Isaac.
I really appreciated or liked it when we had a little bit of a discussion or chat with Servant Isaac.
Alikuwa na maswali ambayo aliniuliza
He had a question that he had asked me, and I responded and I answered.
na mimi nikamjibu. Na wakati alipozungumza hapa alisema kwamba alikuwa anapenda hata amuulize mke wake.
And even when he was before here preaching, he said that he asked his wife.
Lakini siku hiyo bahati mbaya alikutana mke wake ameshalala.
But it was bad on that day, it seemed that his wife had already gone to sleep.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, furaha ni kwamba kuna mambo mengi. Neno la Mungu linaweza kusemewa hivi na unaona lina mambo mengi ambayo yanazunguka pale katikati.
The good thing about the word is that a word can be said like this, but there are many different ways that it can be interpreted.
Mama Tombisha tayari amekwisha naye amezungumza kwa ajili ya hilo hilo neno,
Mama Tombisha has also spoken about that word,
na wahubiri wengine wamezungumza kwa ajili ya hilo neno.
and other preachers have spoken about this word.
Tafadhali tusiweze kuchoka. Kama mhubiri anajisikia hawezi kuzungumza kwa ajili ya hilo neno, acha azungumze tu.
If a preacher feels like speaking about that word, let them speak about it. Do not be tired.
Sema, mbona inazidi sasa?
Do not say, oh, this has become too much now.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni katika kuhubiri inalingana na vile jinsi Roho anakujalia.
So within preaching, it aligns with how your heart feels or leads you.
Na hapa kweli tuko huru
And here, truly, we are free.
ya kwamba kama haujisikie kuhubiri kwa ajili ya hiyo neno, hubiri neno lingine tu, hamna shida.
That if you do not feel like preaching about that word, you can preach about another word. There is no problem.
Tunaendelea kukaribia siku zetu za Pasaka
We are continuing to go towards our days of Easter.
ambayo tutakuwa na mkutano hapa,
And we will have a meeting or a conference or service here.
tutakuwa na gathering hapa
We'll have a gathering here,
ambayo itakuwa tarehe 4 ya mwezi wa sita wa mwezi wa 4
which will be on the 4th of April
na tarehe 5 ya mwezi wa 4.
and also on the 5th of April.
Na temu yetu ambayo tumeikuwa nayo kwa ajili ya huu mkutano
And the term
Ndani ya Kristo aliyefufuka.
It's faith in Christ risen.
Haleluya.
Amen.
Yesu aliyefufuka.
Jesus rose.
Nafikiri wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa nimesema kwa ajili ya hilo neno.
I believe in maybe 2 or 3 weeks that passed, I spoke a little bit about that word.
Na bahati nzuri nani flyer yetu ndio hiyo iko hapo, ya kwamba faith in Christ risen au imani ndani ya Kristo aliyefufuka.
That is our flyer, which is there. That faith in Christ who rose, or faith in Christ risen.
Na tulisema jinsi Yesu alivyomwambia nani tena, alivyomwambia Thomas
And we spoke about as Jesus told Thomas,
ya kwamba heri wale wanaoamini pasipo kuona. Nafikiri ni hivyo.
that he said, blessed to those who have faith without having to see.
Haleluya. Kwamba wamebarikiwa wale ambao wanaamini pasipo kuona.
That the ones who are blessed are the ones who have faith without having to see.
Ambayo kuamini ndio inatoka, ndio neno linatoka hapo kuamini. Imani inatoka katika neno la kuamini, kutrust, kutegemea, kufanya kile kenye kabisa roho yako unaona aseme hiki kulingana na Kristo ninaamini jambo hili.
The word faith comes from believing and being able to trust or rely and believing that this faith comes from the Jesus who I believe in.
Na siku ya leo hacha tutazungumza tena kwa ajili ya neno linalosema kulinda imani.
And even today we will speak even more about the word which is about faith.
Kulinda imani, to keep faith au keeping faith.
To keep faith. To keep in faith.
Na mzee mmoja ambaye aliandika hili neno katika kitabu cha Timotheo wa pili.
There is an elder who wrote this word in the book of 2 Timothy.
Tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili
Let us read in the book of 2 Timothy,
sura yake ya 4
chapter 4,
na mstari wake wa 7.
verse 7.
Naweza soma 7 na 8 ni sawa.
We can read verse 7 and 8, it's fine.
Divina, are you there? Can you read for us, please? Mpatie, come and get a mic here. Timotheo wa pili
2 Timothy,
sura yake ya 4 mstari wake wa 8 na wa 9.
chapter 4,
Mstari wake wa 7 na wa 8.
verse 7 and 8.
2 Timothy chapter 4, verse 7 and 8 says, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who have loved his appearing. Amen.
Amen. Yeah, take that mic and then we'll be just going around for the different people. Nasoma katika Kiswahili.
I'll read in Swahili.
Timotheo wa pili
2 Timothy,
sura yake ya 4
chapter 4,
na mstari wake wa 7 na wa 8.
verse 7 to 8.
Mama Tobisha, sijui kama uko na Biblia ya Kiswahili?
I don't know if you have
Tusaidie kusoma hapo mama yangu.
help us with reading, please.
Timotheo wa pili
2 Timothy,
sura yake ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
chapter 4, verse 7 and 8.
Microphone hiyo iko karibu yako.
Tusome kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wana wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amena.
Amen. Ni siku za mwisho za kuishi kwa Mtume Paulo.
These are the last days of living for Paul.
Na wanateolojia wanasema kwamba aliandika hii barua akiwa ndani ya prison.
And the theologians say that he wrote this letter while he was in prison.
Lakini japokuwa alikuwa katika hali hiyo ya ngumu kama hiyo,
But even when he was in that time that is very hard,
alisema neno kama vile ya Mkifaransa wanasema ya fierté, ya iko sio kiburi, sio kujitakia hako,
but he still said a word that was bold.
to be bold, ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri,
And he said that I have fought the good fight,
mwendo nimeumaliza,
and I have finished the race,
na imani nimeilinda.
and I have kept the faith. I've kept my faith.
Katika mwendo au katika kila kitu unachokifanya,
Within everything that you do, beloved,
wapendwa, si zaidi ya uzuri au wema ambao umeanza nao,
it is not about the goodness that you began with,
lakini namna unavyomaliza.
but it is how you finish.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Namna unavyomaliza mwendo,
How you finish the race.
namna unavyomaliza maisha,
How you finish your life.
namna kama ni organization, jinsi unavyoianza, unaweza kuwa ikaanza na magumu mengi kabisa,
Even in an organization or in business, when it begins, it can have many problems at the start.
lakini mengi yanaangaliliwa namna gani unavyomaliza.
But what is really looked at is how it is finished.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Mkifaransa wanasema neno moja hivi ya kwamba c'est la fin qui justifie les moyens.
In
Mwisho ndio unahakikisha kabisa mambo yote yamekuwa mazuri zaidi.
French, they say a word that pretty much explains that how you finish is what is most important or what is good.
Hata hivyo ndio jinsi Paulo alisema, nani Daudi naye aliandika katika Zaburi
Even like that is how David wrote in the book of Psalms.
ya kwamba usiku unaweza ukalia usiku kucha, unalia, unapita katika haya, ujizungurushe kwa pilo, uibebe kwa kifua hivi, uitie mara nyingine kwa miguu, lakini hata hivyo vyote vizunguke. Mulingala napenda jinsi wanavyosema, hata usiku unaweza kukawia uwe na masaa 56, lakini asubuhi inakuja na mwanga wa asubuhi. Haleluya!
Amen.
David wrote a word that's explained that even in the night you may be crying, you may be sad, you may be fighting with your pillow, but the morning will still come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hacha tumpende huyu Kristo
Let us love this. Let us love Jesus, who rose again.
aliyefufuka, maana ametupa matumaini.
And he gave us the desire, the hope.
Ametupa matumaini
He has given us the hope.
sisi wote kama wanadamu kama tulivyo.
Us all as human beings as we are.
Mara nyingine unapita katika mambo,
Other times you go through many things.
unapita katika shida, unapita katika nini, lakini mara nyingine unasema ya kwamba hata katika hii Mungu wangu ananijua,
You go through problems. You go through this and that. But even in that time, you can say that even within this, God knows me, God sees me.
Mungu ananiona. Haleluya!
Amen.
Ninajua mkombozi wangu anaishi.
I know that my Redeemer lives.
Tumeimba hii wimbo asubuhi ya leo, si ndio?
We have sung this song this morning, is that not true?
Ninajua mkombozi wangu anaishi.
I know my Redeemer lives.
Aliyesema hili neno ni Ayubu.
The one who said this word was Job.
Iko katika shida za hatari, katika magumu ya hatari,
He was in many different problems, in many different burdens and struggles.
mwili kupoteza, vyote vinaingilia ndani,
In his pain in his body, grief, it has all happened to him.
lakini bado anasema ya kwamba
But he says that I know my Redeemer lives.
najua mkombozi wangu anaishi. Haleluya!
Amen.
Ndio imani hiyo.
That is what faith is.
Asante sana mama Eve.
Thank you, Mama Eva.
Ndio imani hiyo.
That is what faith is.
Na ndio maana hata Habakuki alifika mwisho akasema ya kwamba kukue majani, kusikue majani, kukue chakula, kusikue chakula, roho yangu itaendelea kumfurahia Bwana. Haleluya!
That is why Habakkuk said, whether there is food or not food, or plants or not.
My heart will continue to be joyful in the Lord.
Yeah, kama vile jinsi nimesema tuna share.
And as I said, we will share.
Katika mistari hii ambayo tunaimaliza kuisoma hapa,
In these verses that we have just finished reading,
wakati Paulo amesema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri,
when Paul said that I have fought the good fight,
kwa kuelewa kwako,
what, based on your understanding,
vita gani ndio vinaweza kuwa vita vizuri kwenu?
what war can truly be a good war?
Microphone iko wapi? Nipatie kwanza mzee Johnson.
Give it to Mzee
Mchungaji Johnson yeye anaelewa namna gani kupiga vita vilivyo.
to see how he understands.
Sisi wengi kati yetu tumetoka kwenye vita, si ndio?
Among us, many of us have escaped war
Kwanza vita inakuwa ndio wakati mko mapaniki, watu wengine wanasahau hata watoto.
During war, that is when there's time a lot of panic, and other people even forget their children.
Wengi walipoteana watoto, hajui watoto wako wapi, wengine hawako wapi.
Other times, people lose their kids. They don't know where their kids are. They don't know where other people are.
Nakumbuka mzee mmoja ambaye tayari amekutaniwa huko mbinguni, yeye katika kukimbia gari ikaja ikamkanyaga kwenye mguu.
I know of an elder who has already gone to heaven that when he was running, a car ran over his foot.
Mguu inavimba na analazimika atembee.
His foot is swollen and he must still walk.
Karibu mzee.
Welcome.
Vita vilivyo vizuri, wewe unavielewa ni vita gani? Au ni vita namna gani?
War that is,
Au ni kitu gani? Au Paulo alitaka kumaanisha nini?
or what did Paul mean?
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Naamini kwamba vita anavyosema Mtume Paulo hapa, kwanza yeye Mtume Paulo yeye mwenyewe kama yeye Paulo, hii barua aliandikia naandikwa kuhusu Timotheo, anaongelea kwamba kwanza yeye Paulo mwenyewe alikuwa mtume wa Mungu ambaye alichaguliwa na Mungu mwenyewe au roho ya Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye hakuchaguliwa sasa na mitume mingine. Wengi walichaguliwa kwanza na Yesu aliye hai, lakini yeye Paulo aliteuliwa na Yesu mwenyewe baada ya kushinda kifo. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati alikuwa anafanya kazi yake alikuwa anajiamini kama vile mtu anatumwa na Mungu. Kwa hiyo vita ambayo alipigwa kwa ajili ya neno la Mungu, majaribu ambayo aliyapata kwa ajili ya kazi ya Mungu, yote aliweza kushinda. Kwa hiyo alilinda imani yake kama ilivyo alivyotumwa na Mungu wake. Kwa hiyo Paulo alidharauliwa sana, aliteswa sana, alisemwa sana na watu walimsema mambo mengi sana kwamba yeye sio mtume anaostahili, yeye kwanza amekuja tu kwanza kuchaguliwa, hakuchaguliwa na Mungu. Lakini haya yote yeye hakujali. Ndio vita alikuwa navyo, majaribu ya imani yake, lakini alilinda na alifanya kile cho ambacho anajua alitumwa na Mungu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ni kwanza katika kupigana vita ambavyo unaweza kuviita ni vita vizuri,
Even in the beginning, when it comes to fighting, to war, what can you call good war?
kama vile jinsi mzee ametoka kusema kwamba inalingana kwanza na vile jinsi unajiamini katika wito wako,
As the elder finished saying that it depends on what you believe within your
in your calling.
calling.
Kwa sababu aliyeitwa
Because he was called,
si yule tu ameitwa na anaitika tu hivi, lakini ana resist, anaweza kupinga, kupambana na shida zingine ambazo labda zingeweza kumwangusha, lakini bado anaendelea kushikilia kwenye imani yake.
because it was not just a regular calling where somebody just calls you and you say yes, but he had to fight against or resist the other problems that had come and hold strong, hold firm to his faith.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka mzee mmoja mwenyewe alizoea kusema,
I remember an elder that used to say,
wewe usinionee hivi kama ni huu Kristo naweza kwanza kuuvua niutie chini nikuoneshe kama mimi ni nani.
do not just see me like if I just take Jesus off of me, you will see who I am.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
I have fought the good fight.
Nimejua mateso,
I have known disrespect.
nimejua kufungwa, nimejua kudharauliwa, Nimejua vyote vile ambavyo vilivyo vibaya katika ulimwengu huu ya kusemewa na kadhalika,
I've known to be jailed and insulted. I've known to be I have known everything bad that can exist in this world.
lakini yote hayo nimeipokea kuwa kama ndiyo vita,
But even in all of that, I've seen it as it is a war.
lakini mwisho wa siku nimeshinda vita vyote hivyo.
But at the end of the day, I have overcome all that.
Kwa hiyo nimepigana vita vilivyo vizuri.
So I have fought the good fight.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Amen.
Vita vilivyo vizuri ni vile kwamba unavishinda,
The war that is good is a war that you have overcome.
japokuwa unaweza kuwa vimekusumbua, unaona hili unaona lile, lakini umevishinda.
That it may have bothered you, you may have seen this and that, but you have overcome it.
Yote hayo aliyoyapitia
Everything that he went through,
haikumtoa katika imani yake.
it did not take him away from his faith.
Haleluya!
Amen.
Ndugu yangu uliye hapa,
My friend that is here,
kama kungali kitu ambacho uko naona ya kwamba hiki kitu afadhali mimi hata kama ni Ukristo niachane nao,
if there's anything that you are seeing that is too much and saying that even if I'm a Christian, I can still not overcome this.
nafikiri hivyo vita haviko vita vizuri kwako.
I believe that that is not a good fight for you.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
I have fought the good fight.
Kuna mtu mmoja ambaye ameandika neno moja hapa
There is one person who has written a word here.
ya kwamba there is something powerful about finishing well. Yeah, kuna kitu moja kilicho kizuri kinachozungumza kwa ajili ya kumaliza vizuri.
There is something good or powerful about finishing well.
Kuna watu wengi ambao wameanza wakiwa na nguvu kabisa na bidii na ushindi na ushujaa.
Many people start and they start well, they have passion and excitement and bold announcements.
Yes. Lakini kipimo cha haki katika imani
But how we measure our faith
sio namna gani ulivyoanza,
is not just about how you have started,
lakini ni namna gani ulivyohudumu, you endure, ulivyostahimili, sijui niseme hivi.
but how you endured.
Haleluya.
Amen.
Wengi walianza na nguvu kabisa,
Many people started with true strength.
inaweza kuwa katika activity tofauti,
It can be within any different activity.
wanaanza na ushindi, unaona nguvu kabisa, na tia nguvu zote,
They start believing they are victorious and they put all their strength and power.
lakini mwishowe unakia kuona mara nyingine anashindwa.
But by the end, you see that they have not been able to do it.
Wapendwa, katika safari tulionayo, acha tupigane vita vilivyo vizuri.
Beloved, we're on this journey that we are on, let us fight the good fight.
Wakati Paulo alipoandika maneno haya,
When Paul wrote these words,
alikuwa karibu ya mwisho wa maisha yake,
he was approaching the end of his life.
na alikuwa amepitia katika persecution, alikuwa amepitia katika mateso mengi,
And he had gone through many things, many insults, persecution.
alipita hata katika kufungwa,
He had even been to jail, been imprisoned.
alipita hata wakati mwingine wa kuweza kusalitiwa, be betrayed.
He had been betrayed.
Alipita hata katika magumu mengi kabisa.
And he had been through many hardships, truly.
Lakini hata hivyo yote,
But even with all of that,
si kusema ya kwamba nilikuwa na wakati nzuri,
it is not to say that you had a good time.
lakini kila wakati nilielewa kuwa
But each time that I understood
ya kwamba vyote ninavyovipitia ndani
that everything that I'm going through,
ni kipimo cha imani yangu.
it is a testing of your faith.
Zaidi nikiangalia hata kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Even if you look at Jesus Christ himself,
Tumemaliza kuimba wimbo hapa,
we are finished singing a song here.
alidharauliwa, akakataliwa, lakini aweze kumalizia, aweze kufinish mission yake,
He was disrespected. He was rejected. But so that he can finish his mission.
aweze kufulfill, aweze kufikiria kwenye mission yake.
So that he can fulfill his mission.
Na wewe na mimi,
For me and you.
namna gani tutakavyomaliza mission Yeye Paulo akasema, nini kinitenge na upendo wa Mungu?
Paul himself said that what should
Separate me from the
separate me from the love of God?
Hiyo swali ni Paulo amesema, lakini ni kwako na mimi siku ya leo.
And that question is Paul has said it, but is addressed to me and you today.
Imani, jambo la kwanza ambalo Paulo amesema hapa ya kwamba imani inahitaji kupigana.
The first thing that Paul has said here, that faith requires you to fight.
Ni lazima tuweze kupigana.
It is a must that we fight.
Vitu vyote havitakuwa rahisi tu hivi,
Everything won't be easy just like this.
ya kwamba unalala tu hivi na unaamka na ufalme wa Mungu unapatikana pale pale.
That you will just go to sleep and wake up and the kingdom of God will just be there.
Ni lazima tuweze kupigana.
It is a must that we fight.
Huyu ameandika ya kwamba faith is not passive. Every day we are challenged. Ya kwamba maisha sio kama vile teketeke. Kama vile mzee wetu ametuhubiri hapa, sio njia tambarare, njia sijue kama ndio sio njia tambarare, sijue ndio kubwa. Njia tambarare ni nini, mama Bishop?
Bonde.
Kwenye bonde ni njia yenyewe haina iko, maana iko vizuri kabisa, hakuna mlima, ndio njia tambarare na inanyooka tena, iko vizuri kabisa.
It is not, faith is not a road that is just easy and that there is no problems.
Ni njia ambayo mara nyingine tunakutana na muko na visiki, muko na ma thorns, muko na ma obstacles, muko vile vyote vitu viko katika hii njia ya wokovu.
Other times there is a journey where there is thorns and there is struggles and there is problems, but all of that is outside being saved.
Lakini pigana vita vilivyo vizuri.
But fight the good fight.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Baraka zio kwamba utafika nyumbani sasa, Mary hiyo. Sasa niko napigana vita vilivyo vizuri na
You go home and say that I am fighting the good fight.
ni vita vya uvumilivu.
It is a war, it is a good war.
Ni vita vya endurance.
It is a war of endurance.
Kila siku tuko tunapita katika challenge.
Every single day we are going through challenges.
Tunapita katika mashaka,
We go through chains, doubts.
doubt. Tunapita katika uoga,
We go through fear.
tunapita katika disappointments,
We go through disappointment.
tunapita katika pressure ya maisha.
We go through the pressures of life.
Lakini kulinda imani, kushikania imani
But holding firm to your faith,
au kuchagua kushikilia imani
or choosing to hold on to your faith
katika hali hiyo iliyo ngumu,
within the process that is hard,
kuendelea kumwamini, kutrust Mungu
to continuing to believe or trust in God
ndani ya macircumstance au ndani ya matokeo, mambo magumu unayoyapitia.
within the hard things that you go through.
Hii inamaanisha kwamba kusimama imara
This means that we are standing firm
wakati ambapo kila kitu kinachokizunguka au karibu yako,
while everything is turning or near you.
ambayo kiko karibu yako, kiko kinatikisika, kiko kinatikiswa.
It is near you and it is being moved or pushed.
Shaken. Everything around you is shaken.
Everything around you is being shaken.
Daudi yeye akaandika katika kitabu cha Zaburi
David wrote in the book of Psalms
ya kwamba wakati misingi inapotikisika,
that when the foundation is being shaken,
the foundations. Asante sana. Malizia mama kwa nguvu tena kwa sauti kubwa. Mwenye haki atafanya nini?
what will the righteous do?
Tukana jibu humu
Is there an answer here?
kwamba wakati ambapo misingi ya ulimwengu inapotikisika,
That while the foundations are being shaken,
mwenye haki ataishi kwa imani.
the righteous will live by faith.
Haleluya! Wakati misingi inapotikisika,
While the foundations are being shaken,
mwenye haki ataishi kwa imani.
the righteous will live by faith.
Nilikuwa natafanya utafiti wa kujua kwa kuishi kwa imani ni kuishi namna gani.
And we even have Question where it was to live by faith.
Labda nitafikia kwa hilo baadaye.
I believe we'll go into that later.
La kwanza tumesema ya kwamba faith requires a fight. Imani inahitaji kupigana, kupambana.
That we have said that faith requires a fight.
Jambo la pili ni kwamba imani is a race, not a moment. Imani ni kama vile na ndio hiyo hiyo kupambana. Race ni nini? Nini?
Mashindano.
Mashindano. Imani ni mashindano.
That faith is a race.
Sio ni wakati, hapana.
It is not just a moment.
Ni mashindano ambao unajitahidi kila siku
It is a race. That you prepare yourself every single day so that you can be victorious.
uweze kuwa mshindi. Haleluya.
Amen.
Na nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
And it is possible through the one that gives us our strength.
Hii safari tuliyo nayo si kwamba leo nifike haraka nifanye nini, lakini ni hali iliyo ndani ya roho yako ya kukubali ya kwamba mimi nitapambana hata kama shida ziko namna hivi, nitaendelea kuimarisha imani yangu.
This race or journey that we are on, it's not that you have to finish fast, but it is your heart telling you that I will continue to go, I will continue to endure even when it is hard.
Ninyi Waingereza, hii neno resilience is resilience, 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 nafikiria
The English speakers, I believe there is a word called resilience.
resilience inamaanisha what it is.
It means to keep on going, or that if you fall down, you still get back up, just to endure almost, to keep on going even when it's hard.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba ni kitu hata kama unaweza kuanguka usimame tena na unaendelea na safari.
That even if you fall, you stand up and you keep going on your journey.
Hata unakutanana na nini bado unaendelea mpaka nifike mwisho. Ile nia, ile imani ya namna hiyo, hiyo ya endurance, ile kustahimili ya namna hiyo ndio inakuwa wanaita resilience mara nyingine katika Kiingereza.
That even no matter what you go through, that you still have that eagerness and that faith to continue to go. That is what's called resilience in English.
Kwa hiyo imani ni mapambano.
So to have faith is to keep going.
Amina mchungaji.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani ni mapambano.
Faith is to keep going.
Na neno letu la tatu akasema ya kwamba imani ni lazima iweze kulindwa. Nimelinda vile tumesema, eh? Okay.
And our third word is that faith must be kept.
Nimepigana vita vilivyo vizuri.
I have fought the good fight.
Mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda.
I have finished the race. And I have kept my faith.
Huyu mtu hapa akasema kwamba Paulo akusema ya kwamba na imani ikanilinda,
And Paul didn't say that my faith kept me.
lakini instead ni yeye ndiye amelinda imani.
But instead it is him that has kept the faith.
Baraka, wewe unajua Kiswahili vizuri sana. Mpatie kwanza Baraka hapa. Tuna share. Give Baraka microphone.
Baraka, you know well.
Unaelewaje utofauti wa nimelinda imani na imani imenilinda?
What do you understand from the statement that I have kept my faith and my faith has kept me?
Kulinda imani
To keep your faith
na imani kukulinda.
and for faith to keep you.
Hii maneno ni sawasawa, iko tofauti ama namna gani?
These words, are they the same or are they different or what?
Ni maneno mawili tofauti.
They are two different words.
Yaani kulinda imani ni wewe ambao unaweka nguvu kulinda ile imani yako, ama ni kama kuipigania ile imani yako.
To keep faith. It is you that has the strength to fight for your faith.
Na imani kulinda ni wewe kukaa tu pale, ile imani na kulinda wewe. Kwa mfano mzuri,
And faith keeping you is that you're just sitting there and faith
naweza nikasema kama mvua inanyesha nje na kuna kitu ambacho tuseme nguo pale inaweza kuwa ikalowana.
If it is raining and there's clothes that's got wet,
Wewe kuilinda ile nguo ni wewe kuitoa pale nje na kuileta ndani.
if you take the clothes and put it inside,
Lakini kusema kwamba na hiyo ni kulinda imani yako.
and that is to keep your faith.
Alafu mfano wa pili kusema kwamba imani kulinda ni wewe kwenda nje alafu unakaa chini ile nguo, mvua inanyeshea chini, nguo iko chini
And the faith gives you courage that going while it's raining and it protects you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Patia mama Ive naye naona na kakitu kenye alipenda hapa tuweze kuchangia.
I see Mama Eva, I see that she has a word to share as well.
Hallelujah.
Amen.
Na feel ni like ni complementary.
I feel like
Vinaambatana.
Yeah.
they're complementary.
Okay. Nililinda imani yangu, yes.
I've kept my
I kept my faith. Juu I kept my faith
Because I kept my faith,
inanisaidia,
it has helped me.
So ni kusema na imani inanilinda, so
Inakulinda
Yeah.
inaniprotect kwa hivi na hivi vile nakutana navyo, inanisaidia kuendelesha na mwenendo wangu.
My faith protects.
I feel like
My faith protects me and allows me to keep going in my race or journey.
because if I don't have that faith, there are things or there are a level or a place where I can't get in because I don't have that faith.
If I
So, do I have that faith?
na hiyo inakusaidia.
I can do, I can reach, I can.
Naweza kufikia.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Nafikiri mfano ambao Baraka ameutoa ni mfano nzuri sana.
I believe the example that Baraka has given is a very good example.
Kama vile nguo
Like a clothing.
ilikuwa uko nje kuko kunanyesha.
It's outside and it's raining.
Ukaenda ukakamata ile nguo
You went and grabbed that cloth and brought it inside.
unaileta ndani. Wewe umeilinda au umesaidia au wewe umeitosha nje inakuja pale ndani.
You have helped it, or you
Umelinda ile nguo.
have helped that piece of clothing.
You have kept the cloth.
You have kept the piece of clothing.
Lakini kama mvua iko inanyesha,
But if it is raining
unaangalia upande wote hivi,
and you look around everywhere
hali inakuwa ni mbaya kabisa.
and it is a very bad situation,
Kwa haraka haraka unasimamisha mti hapo, unasimamisha mti hapo, unasimamisha mti hapo, unakamata ile kikwembe ile iko pale nje, unaitia juu yako.
you grab a stick, then you grab a stick, then you grab that kikwembe that rained on and you put it over you to protect yourself.
Ndio hiyo usema hayo nayo, badala ya mvua kukunyeshea,
And instead of the rain getting on you,
ile mvua inanyesha kwa nguo, labda wewe unabakia huko salama kidogo.
that rain is you are now well, not getting wet.
Nafikiri kwa upande wote, kama vile jinsi Mama Ive amesema,
I believe that on all aspects, as Mama Eva said,
hivi vyote vitu vinaweza kwenda pamoja.
both these two things can go together.
Imani umeilinda, ndio jinsi Paulo yeye amesema.
Faith, you have kept it. That's how Paul said it.
Amekingilia imani, na katika kukingilia imani ni ile kiasi ya kwamba anafanya kitu, anafanya hivi, wanamfanyia kitu fulani, lakini kwa sababu ya imani aliyo nayo na kile chenye anategemea kupata baada ya hapo, anaona na hivi vyote nitaendelea kuvumilia, nimelinda imani.
He has kept his faith because even though he has gone through all this stuff, he's going to persevere through it because he knows what the end goal is, and he continues to hold on to his faith.
Na kwa sababu ninajua ya kwamba niko nalinda imani,
And because I know that I'm keeping my faith,
imani nayo inanisaidia, imani nayo inanilinda ili niweze kuenenda na huku niko naendelea, hata kama nipate magumu, najua niko na kitu changu ambacho niko nacho ambacho kinisaidie, kinipatie ile more courage ya kuendelea kusonga mbele.
that faith is also helping me. That faith is also keeping me. The faith has continued to help me so that even while I'm on this journey and I have hardships and problems, my faith has given me courage so that I can continue to go forward.
Kidogo iko equation yenye iko a little bit complicated,
It is a question that is a little bit complicated, but in the example of a piece of clothing,
lakini kwa mfano wa nguo ni vizuri ile nguo nayo ile wakati mwingine inaweza kukukingia hiyo mvua kwa sababu umeitia pale.
it is sometimes even that clothing can get wet because you have put it there.
Lakini Paulo yeye alivyosema, akasema kwamba mimi nimelinda imani
But Paul said, he said that I have kept my faith
na nimemaliza mwendo wangu, nimesogea nao kabisa.
and I have
Resi yangu nimeendelea nayo vizuri.
And I have continued on my race well.
Huyu ameandika hivi, faith must be kept, imani inapaswa kulindwa.
Faith must be kept.
Paulo hakusema ya kwamba imani imenilinda mimi,
Paul did not say that faith has kept me.
ila amesema ya kwamba nimelinda imani.
He said that I have kept faith.
Ina maana ya kwamba ameguide, amekingia imani,
It means that he has guarded the faith.
what is this? Ametekea, amefanya nini? Amejali hiyo imani
He has cared for that faith,
na amekataa kuiacha, kama vile kukataa kuacha nguo nje endelee kunyeshewa na wewe uko ndani.
and he has refused to leave it.
Yeye akakataa kuiacha, lakini akaenda na akaishikilia vizuri.
As you can maybe leave the clothes outside and let it get rained on, he has gone and grabbed the faith and not left it and guarded it.
Ya kwamba itawezekana maisha yako itajaribu kuchukuliwa,
That there will be times in your life that maybe your faith will try to be taken.
maisha itapenda itoshe imani yako kwa sababu ya macircumstance, ya mambo ambayo yanatokea. Unaona kwamba mimi kabisa ili ya kuendelea kuikalakala kwa Mungu, mimi naona sasa vile nashindwa.
Life will try to take your faith with different circumstances, and you think, instead of waiting for God, I've given up here.
Yeah, lakini imani itaendelea kukuongoza na kukusaidia katika hali yote ile uliyo nayo,
But your faith will continue to lead you within everything that you are going through.
hata wakati unapopoteza,
Even when you lose something or go through grief,
hata wakati ambao maombi hayakubaliwi, hayasikiliki.
even when your prayers are not being heard.
Unajua wakati mwingine mbingu zinakaa kimya,
You know that other times heaven remains quiet.
mbingu zinakaa kimya. No, the heaven.
Heaven remains quiet.
Unamuomba Mungu, unafunga, unafanya hiki, like you fast, lakini hakuna hata kitu chenye unasikia.
You pray to God, you close, you fast, you do this, but there's nothing that you are hearing.
Namna gani tunaweza kuishi kwa imani?
How can we walk? How can we live by faith?
Ni vitu gani ambavyo tunawaza tunaweza kuvifanya ili tuweze kuona kweli tumelinda imani yetu?
What can we do so that we can see that truly we have kept our faith?
Wakati mwingine tunafanya, ni vitu gani ambavyo tunaweza kuvifanya ili viweze kuwa kabisa hivi ndio vinatusaidia katika kulinda imani yetu?
What can we do that can help us within holding on or keeping to our faith?
Huyu mtu amesema hivi,
This person has said this.
amesema karibia vitu 7
They've said many different things
ambavyo vinaweza kutusaidia katika kulinda imani
that can help us within keeping our faith
au kuishi katika imani.
or living by faith.
Kumwamini Mungu, ametavisoma tu, kumwamini Mungu wakati tunapochukua na decision.
To believe or trust in God while we are making decisions.
Hiyo ni moja ambayo inaweza kutusaidia katika kulinda imani yetu au katika kuishi katika imani.
That is one thing that can help us in keeping our faith or living by our faith, living in faith.
Akasema jambo la pili,
They said one other thing.
kutii Mungu hata kama iko vigumu kufanya hivyo. To obey.
To obey God even when it is hard.
Jambo la tatu,
The third thing,
manake wakati ambapo iko ngumu, na tumekwisha kuisema hata Paulo yeye amepita katika prison, amepita katika mambo mengi,
even when it is hard, and we have spoken about Paul here, he went to prison, he went through many things.
lakini aliendelea kumtii Mungu
But he continued to obey God,
hata wakati mgumu.
even while it was hard.
Kama Ukristo wetu tungali watu ya kwamba magumu yakikuja, na ndio hapo unasema sema mimi hapa hapana, siwezi kuendelea anymore.
Within our Christianity, if we are people that we go through a hard time, we say, I give up, I can't continue anymore.
Imani yetu ingali legelege.
Our faith is not stable.
Kuendelea katika maombi, kustay constant katika maombi.
To stay consistent in prayer.
Ukiwa Mkristo ambaye hauombi,
If you are a Christian that does not pray,
utakuwa kama vile ni mti usiokuwa na mizizi.
it will be like you are
A tree without roots.
like a tree without roots.
Usipokuwa na maisha ya maombi, kwa sababu Yesu ambaye alikuwa mwana wa Mungu
Because even Jesus, who was the Son of God, who came from heaven,
mwenye ametoka mbinguni, maisha yake yalikuwa maisha ya maombi.
his life was a life of prayer.
Wapendwa, katika kulinda imani yetu,
Beloved, when it comes to keeping to our faith, keeping on to our faith,
hacha tuikae katika maombi ya kila wakati, consistent.
let us stay consistent in our prayer.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha nne,
The fourth thing,
tutembee katika uvumilivu.
let us walk in patience.
Wanakumbuka mahubiri ya Mama Eve
I remember the preaching of Mama Eva
ambaye alihubiri kwa ajili ya kuongeza
that she spoke about increasing.
juu ya perseverance, unaongeza kitu kingine.
Because
Alisema vizuri sana, nilibarikiwa sana na mahubiri hiyo ya kwa ajili ya kuongeza. On top of this, add this. On top of this. Na ni yeye Paulo tena aliyeandikia, nafikiri walikuwa Warumi ama sikumbuki sehemu ambao wamesema hivi.
I was surely blessed by this preaching that spoke about on top of this, add this to increase. And I believe it was Paul speaking to the Romans when this was written.
Kwa hiyo inatuomba tuwe na uvumilivu, tutembee katika uvumilivu.
So it asks us to walk in patience.
Hapo wakasema ya kwamba living with integrity.
They also said living with integrity.
Tulisema ni nini tena?
What did we say that was again?
Integrity.
Integrity.
Okay. Okay, hapa inasema hivi katika hili jambo la kuishi katika integrity, inasema ya kwamba faith affect character. Being honest, integrity ni kuwa uwe mkamilifu,
Be living with integrity involves you being patient, being honest,
being honest, ukuwe mchangamshi, kind, yes, ukuwe humble, uwe mnyenyekevu,
being kind, be humble,
kuwatreat watu wengine kwa upendo na kwa heshima,
treating others with love and respect,
kuchagua kutenda mema au kufanya wema
choosing to do good
zaidi ya kufanya mabaya.
instead of doing bad.
Jambo lake la sita,
The sixth point,
letting go of worry. Acha ma worry, worry ni nini? Wasiwasi? Wasiwasi? Au woga, yes. Au woga au wasiwasi, hiyo yote vinaambatana pamoja. Ondoa mawazo ya woga.
letting go of the thoughts of worry.
Tutoe mawazo ile ya woga, tutoe ile kuishi au kuishi kwa maisha ya woga kila siku.
Leaving the thoughts of worry or living a life of worry each day.
Tuishi kama vile mashujaa
Let us live a life of boldness,
ambayo tunajua kile kilicho ndani yetu,
so that we know what is within us,
tukiwa tunajua yule tunayemtumikia.
so that we know the one that we are working for.
Ile Biblia ikasema ya kwamba ikiwa Bwana yuko upande wetu,
The Bible says that if the Lord is on our side,
nimwogope nani?
who should I fear?
Acha tuishi maisha kama hayo.
Let us live a life like that.
Na mwisho ya saba ikasema ya kwamba kutumika au kutenda mambo with confidence in God. Na huu confidence ni kutenda jambo na ule uhakika ndani ya Bwana.
And the seventh point says to act with confidence in God.
Katika imani
Somebody who is living within faith
ni mtu anayeishi maisha ya kumwomba Mungu,
is a person that lives with a life of praying to God.
ni mtu ambaye anamwamini, anamtegemea, anatrust Mungu,
It's somebody that trusts God.
ni mtu ambaye anaishi maisha ya kumtii Mungu,
It is somebody that lives a life of obeying God.
ni yule ambaye anajua kusubiri au anajua kuwa anachunga katika na kwa uvumilivu,
It's somebody that knows how to be patient and to wait.
ni mnyenyekevu
It is somebody that is humble.
na anayeishi maisha ya haki, ya kutenda haki,
And is somebody that lives a life of confidence,
of righteousness,
of righteousness.
na ni yule mtu ambaye hawezi kugive up.
And it is somebody that does not give up.
Haleluya.
Amen.
Mimi naona sasa hapa nashindwa kabisa. Sasa hivi vitu hivi yaani mimi naona afadhali nijaribu mambo mengine.
Somebody who says, I see that now this is too much, it is better for me to try a different way or try a different thing.
Paulo akasema ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Paul said that I have fought a good fight.
Hakugive up.
He did not give up.
Japokuwa kumtia ndani ya prison,
Even when he was put in prison, he did not give up.
hakugive up. Japokuwa alikaa naye njaa, wakati mwingine alipita katika njaa,
Other times he went through hunger, even when he was going through that time of hunger, he did not give up.
hakugive up. Hata katika mateso ya namna gani alipigwa,
Even through insults, he was beaten.
hakugive up.
He did not give up.
Amelinda imani.
He kept onto his faith.
Na ule mstari wa pale chini ukasema ya kwamba wa 8,
And the verse below, verse 8, says,
ninatarajia niweze kupokea tunzo. Kazi yote tunayoifanya, the reward, I'm waiting to get my reward.
I am waiting to get my reward.
Kazi yote tunayoifanya
In all the work that we do,
tutalipwa.
we will be paid, we will be rewarded.
Tutalipwa.
We will be paid.
Na akasema si mimi tu peke yangu,
And he said, it's not just me by myself, but everyone, every single person.
ila kila mmoja. Na hata kwa hii lugha yake ambaye atakuwa naye amepigana vita vizuri,
He, even in these verses, he said that he had fought a good fight,
na wewe utapata taji ikiwa umepigana vita vizuri.
and you will be rewarded if you have fought a good fight.
Tulizoea kuimba wimbo mmoja hapo, wakati mwingine tunaimba Baba uniongoze nimalize mwendo salama.
And we sing a song that says, my Father, lead me so that I can finish this journey or race well.
Baba uniongoze nimalize mwendo salama.
My Father, lead me so I can finish this race well.
Acha iwe maombi yako, acha iwe wimbo wako, japokuwa vyote nitakavyokutana navyo,
Let that be your prayer. Let that be your song. That with everything that you will meet with,
labda watoto watanisumbua hivi,
maybe my children will bother me like this.
watoto, your children,
Maybe my children will bother me.
labda mke wako atanifanya hivi,
Maybe your wife will do this to you.
labda mume wangu atanifanya hivi.
Maybe my husband will do this to me.
Baba uniongoze
My Father, lead me
nimalize mwendo salama.
so I can finish this race well.
Na akajivunia akasema ya kwamba mwendo nimeumaliza
And he said that this race that I have finished,
na sikuimaliza bure,
I did not finish, and I didn't finish it for no reason.
nimelinda imani.
I have kept onto my faith.
Kanisa la Mungu,
Church of God.
na yeyote utakayesikia ujumbe huu,
And everything that you hear in this message,
linda imani yako,
hold on, keep on to your faith.
pigana vita vilivyo vizuri na mwendo umalize salama.
Fight the good fight and finish your race safely.
Baba uniongoze nimalize mwendo salama.
Father, lead me so I can finish this race safely.
Baba unisaidie niwe na mwisho mzuri,
Father, help me so I can have a good finish.
si kwa namna nilivyoanza tu, bali katika kumaliza kwangu
It is not just about the way that I began, But how I finish,
Tutamani siku hiyo
we will see that day
ambao tutadhihirishwa mbele za Mungu.
that we will be put in front of God.
Mwimbaji akaimba, nina raha na furaha,
The singer sang that I have joy.
Yesu aliniokoa
Jesus saved me,
na mimi ni wake siku zote.
and I am his forever.
Ni determination, ni hali ya ile determination.
It is a way of being determined, having determination.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let us bow our heads.
Namna gani unavyotembea na imani yako?
How are you walking in your faith?
Maombi yako ni nini? Je, utamaliza mwendo salama?
What are your prayers? Will you finish this race safely?
Je, unaendelea kulinda imani?
Are you continuing to keep onto your faith?
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Have you fought the good fight?
Imani, mwendo nimeumaliza
I have finished my race,
na imani nimeilinda.
and I've kept onto my faith.
Baba, katika jina la Yesu, wewe unayejua mioyo ya watu wako, you can search our heart. You know how we are. You know what we do, the living Father. In the name of Jesus, we are before you, the King of Kings, the Lord of Lords. You are almighty. Father, once again, we surrender ourselves unto you. Strengthen us, O God, on our way, on our journey. Father, in the name of Jesus, we have no other God than you. You are Lord, you are our Lord, you are our God. Help us, O Father. The way that your servant Paul said, he was too bold to say that I fought a good fight. I finished my race and I kept faith. Saidia kanisa lako, e Baba, kila mmoja popote alipo aweze kulinda imani. Mwaka huu tunasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Maisha yetu katika imani ni kuvipiga vita vilivyo vizuri. Mfalme wa amani, tunakulilia, tunakusihi Baba, utuwezeshe e Mfalme, maana ulimwengu huu utapita. Mhubiri akasema ya kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja siku ambao utasema sina furaha katika haya. Baba yangu, siku hiyo itakuja ambao tutasema tuna furaha katika haya, ambao nuru jua litatiwa giza. Uturehemu na kutusaidia, e Mfalme, tuishi katika kweli yako na haki yako. Heshima, utukufu vikurudie daima, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.